Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana Simba, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa baraka ya uhai. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa mshikamano na mafanikio makubwa tunayoshuhudia. Simba si kazi ya mtu mmoja, ni juhudi za familia nzima, wachezaji, mashabiki, viongozi na serikali yetu. Pamoja tumeonyesha kuwa umoja wetu ni nguvu isiyozuilika. Kufuzu kwetu kwa robo fainali ya kombe la shirikisho ni hatua muhimu kuelekea ndoto yetu ya kuleta taji la Afrika nyumbani. Kama nilivyosema, jambo linaonekana haliwezekani mpaka litimie. Tuna ndoto kubwa na tunapambana kwa bidii kuzitimiza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie kwenye jambo letu. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, wadhamini, wakurugenzi wa bodi kwa ushirikiano wao mkubwa, wachezaji kwa jitihada zenu, mmejituma sana, hongereni sana, benchi la ufundi kwa uweledi wenu na mashabiki. Na narudia, nawashukuru mashabiki kwa hamasa isiyoyumba. Pia shukrani kwa serikali yetu, hususan kupitia kampeni ya Goli la Mama, kwa kusimama nasi na kuinua michezo nchini. Kwa sasa tunaelekeza nguvu zetu kwenye robo fainali, tukiendelea kushirikiana na kuamini hakuna lisilowezekana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Asanteni.
Ndiyo, huyo ni rais wa heshima ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji Mo. Amezungumza bwana maneno mazuri kweli kweli baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutinga robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kauli ya bosi lazima izingatiwe na Simba imefanya vizuri kweli kweli, hata kwenye zile takwimu mbalimbali klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameng'ara, wameng'ara na wameng'ara tena. Simba katika takwimu za wachezaji ambao wamepachika mabao mengi kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, hatimaye wametoa wachezaji wawili, si mwingine bali ni Kibu Dennis Prosper ambaye amepachika mabao yake matatu mpaka kufikia hatua ya makundi. Hivyo Kibu Dennis Prosper na yeye anaingia rasmi kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji ambao wanasaka kiatu cha dhahabu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Je, ataweza? Tusubiri kuona bwana. Hakuna ambacho kinashindikana kwa sababu moto ameuwasha ni mkubwa kweli kweli. Ikumbukwe tulishawahi pia kutoa mfungaji bora kwenye mashindano ya CAF ambaye ametoka kwenye ligi ya Tanzania. Ni msimu wa mwaka 2022 2023 klabu ya Young Africans ilikocheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mfungaji bora alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele bwana alimaliza kuwa mfungaji bora akiwa na mabao 7. Mambo hayo yalikuwa mazuri kweli kweli kwa wananchi. Hivyo Kibu Dennis Prosper na yeye yuko na nafasi kubwa mno ya kuonyesha kiwango bora na hatimaye kufikia malengo, kufikia pia hatua nzuri ya kuwa mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Lakini pia kwenye hayo hayo mashindano kwenye upande wa mfungaji bora yuko ambaye pia ametoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Jean Charles Ahoua. Yeye Jean Charles Ahoua amefunga mabao mawili pekee, na yeye si haba, yuko na nafasi kubwa kweli kweli ya kupambana kuendelea kupachika mabao na kufanya vyema kwenye kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba imeweka pia rekodi nyingi nzuri kwenye mashindano hayo ya shirikisho kwenye hatua ya makundi. Rekodi nyingine ambayo imewekwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kutoa wachezaji wawili ambao wamekuwa kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga pasi nyingi mno kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Miongoni mwa wachezaji hao si mwingine bali ni Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma huyu huyu ambaye watu wengi walikuwa wanamuimba kwamba amezeeka, ana vyuma, Ngoma sijui nini na nini, lakini Ngoma ameonyesha ubora wake na ujemedari wake wa kupiga pasi ya nyingi kweli kweli katika hatua ya makundi, mechi ambazo sita tu zimetosha kuonyesha ubora na ukomavu wake kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imepata mchezaji huyo Fabrice Luamba Ngoma kama miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga pasi nyingi sana kwenye hatua ya makundi. Lakini yuko mwingine anaitwa Che Fondoh Malone, kitasa kweli kweli cha boli, beki kisiki, beki ambaye hapitiki. Hakika huyu ni mtiti kama si mziki. Che Fondoh Malone na yeye ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa na sifa si nzuri sana siku za hivi karibuni, wengi wakitafsiri kama beki mchoma kibanda, lakini Kafu inamtambua kama beki ambaye anaongoza kwa kupiga pasi nyingi. Tafsiri sahihi ni kwamba Che Fondoh Malone ana jicho la kutazama sasa timu inataka nini, na mashambulizi kwa 100% yanaanzia kunako miguu yake. Huyo ndiyo Che Fondoh Malone, kitasa kweli kweli, beki wa kutumainiwa aliyesafiri kuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yenye makao makuu yake Kariakoo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia wacha nikujuze bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wameandika tena historia ni Charles Ahoua, kwenye wachezaji ambao wametoa assist nyingi na yeye amepata kuingia, anaitwa Charles Ahoua. Amefanya mambo mazuri kweli kweli na amefanikiwa kuingia kwenye orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wana assist nyingi kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika mambo ni mengi kweli kweli, na ndio maana ushangai kuona bosi anaipongeza klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mimi wacha niwapongeze, kongole kwa wana Simba, kongole kweli kweli kwa mnyama. Hakika mlichokifanya mnastahili pongezi. Hii ni Kings Media. Taarifa hii inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako. Lakini wacha nikupe pia taarifa njema kutoka kwa MC Cisco. Bye bye. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.